Kwa Yesu. Shangilia Bwana wa mabwana katika jina la Yesu. Muweza yote umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Hallelujah. We bless your name, my God. We worship you, Jehovah. Tuinue mikono yetu mbele zake Bwana. Anaweza, anaweza mambo yote. Yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Hallelujah.
We declare, God, that you are my That you can't heal. There is no issue that you cannot tackle. Therefore we praise you. Therefore we adore you. Therefore we magnify your holy name. In the mighty name of Jesus. Thank you for the love that you have for us, O God. It is by your love that we are here today. It is only by your love that He has sustained. I give you praise. I give you glory. I honor you, my Father, because Jehovah, you have quenched fire in our lives. You have done us well. There is no Father like you, our Father. You always God. You always able. You always is God in our lives. You always worthy to be worshipped. You always worthy to be bowed before. Because you are the mighty God, the mighty King of Israel. Oh, we love your holy name. We adore you, Jehovah, in the name of Jesus. We thank you, Father, because of this wonderful time that you have granted us. Even to tell you, Lord, how much we love you, how much we love you, how much we love you. We love you, dear Father. We lift your name. We exalt you this morning. We glorify your name. Oh, Rabashanda Rabazaya, Remazokoroboyande, Ribikai Rababorinai, Rishai Riniriando, Ritai Ribikia, Oh, Rishetereba, Oh, Ribashanda Ribaboyando Robosa, Rimishanda Rabakotololo Ribabayando, Oh, Rishai Rinarai Kotori Baboria, Oh, Makia Raizeri Azae, Riterere Zolorobozai Rishanderemai. Oh, Father, we exalt your name. Tunakuinua Bwana wa majeshi, tunakutukuza asubuhi ya leo. Tumekuja kukueleza wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu sana Bwana wa majeshi. Maishani mwetu wewe ni mwaminifu. Umetujali kila siku. Tumekuona Jehova. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise the Lord. Mwambie jirani yako tusimame tu juu. Bwana Yesu asifiwe. Let us all be on our feet. Turugame ithuothe. Tusimame zote. Let us all be on our feet. Tusimame katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu ni mwaminifu ambaye ametupatia miguu ya kusimama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku hii ya leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametupatia ili tuje tu tumwambie ni asante. Tumwambie jinsi tunavyompenda, kwa sababu yeye alitupenda mwanzo. Alitupenda zote. Zote anatupenda. Zote anatuwazia mawazo mazuri. Zote anatujali kila siku. Kwa hivyo yeye ni baba mwema. Hakuna baba kama yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba mama ambaye ananyonyesha mtoto anaweza kumsahau, lakini Mungu hawezi kusahau wana wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mzuri sana. Huwa tunaona wamama wanazaa watoto wanawatupa, wanawazaa hawawashughulikii, lakini Mungu wetu hata tukimwacha daima anatuita, daima anatutafuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kumpenda Mungu, ni vyema kuchagua kwa moyo wako kumpenda Mungu bila kusurutishwa. Wakati mwingine ninaambiaga Reverend, ananiambia jambo, ninamwambia wacha nikutolee ushuhuda.
Mimi sikufuatangi kwa sababu mimi ni mama reverend ama ni mama pastor. Mimi nimeokoka. Namwambiaga mimi nimeokoka. Hata wewe ukiwa pale kando, me am born again. Praise the name of the Lord. And I trust God hata nikiwa peke yangu, ninampenda Mungu kwa njia zangu. Ninampenda Mungu bila wholesale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumpende Mungu, Mungu asiye wa wholesale. Ili unapoomba unasema Mungu wangu, na kwa sababu umempenda bila watu wengi. God is your lover and your lover, your lover alone. When you have issues that are pressing you, you have issues that your husband cannot tackle, that your children cannot tackle, that your people cannot tackle, where do you run? Bwana asifiwe. Wakati tuna mambo mazito binafsi ambayo hauwezi hata mwambie mume wako, hauwezi mwambie bwana wako, mke wako, hauwezi waambie watoto wako, wewe ushirika wako na Mungu unaitanishwa namna gani? Umemfanya kimbilio, umemfanya ngome imara. Bila Mungu wa Full Gospel, useme ni mimi Mungu wa Florence, Mungu wa Kariuki, Mungu wa Mary, Mungu wa Jacinta, Mungu wa nani, jiite jina yako, useme he is my God. He is my God. So when we come in the house of the Lord, wakati tunafika katika nyumba ya Bwana, hatufiki ati tumefika. Semaga nimefika, Baba nimefika. Kama sasa tunaenda kunenewa neno la Mungu, ambia Mungu ninenee mimi, speak to me. Na ndio huwa tunaambiaga praise team wanapotuongoza, kama wimbo ambao unasema speak to me. You cannot say, speak to us. You tell God to speak to you in the name of Jesus. And therefore today we are blessed, tumebarikiwa. Tuko na mchungaji Paul Njoroge ambaye tunampenda sana, ni rafiki yetu na amekuwa wa baraka kwa kanisa hili tangu alifika Naivasha, amekuwa wa baraka kwa kanisa hili. Na kwa hivyo siku hii ya leo tulimwalika na akakubali kukuja. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu yake, na nataka tumwambie Bwana amtumie kunenea maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo utamwambia Mungu, tumia Pastor Njoroge kunenea maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So tuinue mikono yetu juu tumwambie Bwana, tumia mchungaji kutunenea. Oh, mtumie kunenea moyo wangu, kunenea maisha yangu. Father, we are not gathered here because it is on a Sunday. Hatujakusanyika mahali hapa Mungu wetu kwa sababu tu ni Jumapili, lakini tumekusanyika unenee mioyo yetu. Ninataka kutangaza Mungu wa majeshi kwamba kila mmoja aliye mahali hapa atasikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu Jehova Mungu, ninakusihi, ninakusihi Jehova, nenea mioyo yetu kupitia kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu. Walio wanyonge wainue, walio na nia nzito Bwana uweze kuwapumzisha katika jina la Yesu. Walio na mizigo mizito, ninaomba Jehova ukaweze kuwapumzisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Baba wa rehema, uinuliwe Mwokozi. Tunamwombea mchungaji anaposimama kwenye haya madhabahu, tunamwombea mafuta mabichi, tunamwombea kuelekezwa na Bwana katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ebu Roho Mtakatifu wa Mungu na ukashuke sasa, ukashuke juu yake sasa, akanene mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Tukupa sifa Bwana, tukupa heshima na utukufu, maana zote ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na mkombozi wetu tunaomba, tunaamini na pia tunashukuru. Amen, amen.
Sawa sawa, tutaunganisha mikono yetu miwili ambayo Bwana ametupa. Tafadhali tusimame juu. Tafadhali, please tell your neighbor, let us stand up. Tutatoka hapa, tutaenda nyumbani kwetu, tutakaa, ndio mpaka watoto wetu tusimame. Orabashandara basandere baboshi rema mama mazere lele boshaya rikarababori na mazeria risheterere bozia. Asante Yesu, asante Mwokozi, tunakupenda, tunakutukuza. Tuinue mikono yetu juu, tunamkaribisha ndugu yetu Pastor. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Pastor Njoroge, asante. Wangapi wamechoka? Wanasikia nimechoka, nimechoka sana, nimechoka. Hakuna mtu amechoka. Kwa hivyo tupigie Bwana Yesu makofi ya juu.
Hallelujah.
Tuinue sauti zetu mbele za Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, give God glory. Hallelujah, give God glory. Give God glory, give God glory.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Mimi ninaona wakati huku watu wanafanya kampeni, unasikia watu wameugiriria, unasikia watu wana shout, na ni wanashautia tu mambo ya kampeni, unaona? Na sisi ni Mungu wetu aliye hai. Pastor, mimi ninaweza kuongea sana na sitaki kuongea. Ninataka tu watu hawa wapate revival. Bwana asifiwe. Because when we are revived, we can be able to shout, we can be able to run helter skelter, we can be able to do extraordinary. It is only through revival and through loving God with all our hearts that we can do extraordinary. In the name of Jesus. So, Pastor, welcome. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. Wana praise team tunaweza keti.
Amen. Naomba inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana ni asante katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili, mwambie Bwana ni asante. Unaweza fungua mdomo wako na ukainua sauti yako, ambia Bwana ni asante. Yeye ambaye amekuleta umbali huu, yeye ambaye amekuhifadhi, yeye ambaye ameenda na wewe, yeye ambaye hajakuacha, yeye ambaye anakuwaza mazuri. Inua mikono yako mpendwa, unayo sababu ya kuinua sauti yako na kuambia Bwana asante asubuhi ya leo, asante kwa amani, asante kwa kibali. Somebody bless the Lord. Somebody raise your voice, worship the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Katika kuabudu Bwana uchafu unaondoka, katika kuabudu Bwana ugumu unaondoka, katika kuabudu Bwana muujiza unatendeka, katika kuabudu Bwana uponyaji unatendeka, uponyaji unatendeka, muujiza unatendeka. Inua sauti yako, libariki jina la Bwana. Somebody bless the Lord. Somebody bless the Lord. Somebody raise your voice and bless the Lord. In the name of Jesus. Inua tu sauti, ambia Bwana ni asante. Wengine mnapitia katika hali ngumu, lakini katika kuambia Bwana ni asante kuna ugumu unaenda Kuyeyuka. Kuna ungumu unaenda kuyeyuka. Kuna mashida ya zinaenda kuyeyuka. Kuna magonjwa yanaenda kuyeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, inua maneno ya kubariki Bwana. Yeye ni mwema, wewe mwega, wewe Ngai, gũtirĩ ũhana tawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ ũtũgĩrĩte. Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord. Reka bahanda ribabosea shanda ribahanda. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter what is happening. There is power to change things. There is power to change. There is power to change. In the name of Jesus. Somebody is receiving a miracle. Somebody is receiving his power. Somebody is receiving the presence of God. Hey, somebody is receiving. Kuna mtu anapokea. Kuna mtu anapokea. Get ready now. Get ready somebody. Get ready somebody. Usikubali uchovu wa kishetani. Usikubali mawazo ya kishetani. Usikubalie shetani akudanganye. No, tunakataa. Tunakataa. This is our day. This is my season. This is my time. I must get. I must receive. Because I'm not in the presence of men. I am not in the presence of people. I am in the presence of my God, of my Father. I must receive it. In the name of Jesus. Shekabahanda. Listen to this one. Listen to this one. The Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 29:11, in the King James Version, if I'm not wrong, King James Version, the Bible says, maana nayajua mawazo ninayowawazia enyi ni kuwapa tumaini na mwisho unaotarajiwa. The expected end. Ambia jirani yako expected end. Ambia jirani yako expected future. Ambia jirani yako mwisho unaotarajiwa. Ambia jirani mwisho unaotarajiwa. Kanisa la Karagita, hatugojei, hatutarajii kifo, hatutarajii umasikini, hatutarajii magonjwa, hatutarajii kushindwa. Tunatarajia mambo mazuri ambayo Bwana ametuwekea, ambayo Bwana ameanena. Ambia jirani, natarajia uguso wa Bwana. Hey, tell your neighbor, I am expecting not from man, not from a person, but from God. Hallelujah. Wacha kutishwa na shetani. Wacha kuomba uongo wa mashetani. Unatarajia kifo, unatarajia magonjwa, unatarajia shida. Tunakataa. Biblia inasema maana nayajua, hata wewe haujui, hata mimi sijui, lakini yeye anajua mawazo na ananiambia ni gani, ni kunipa tumaini na mwisho unaotarajiwa, ni mwisho ninaotarajia. Hallelujah. Somebody give God a mighty clap as you celebrate what you are expecting from God. What are you expecting? Ni nini unagojea? This morning, what are your expectations? Because the Bible says, and to give you a future, a hope, an expected end. Mwisho unaotarajiwa. Horia mũndũ nĩkĩ wetereire, nĩkĩ ũcũthĩrĩirie, nĩkĩ ũrenda Ngai eke. He is able to do above, beyond is God. Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord.
Hey, tell your neighbor, I'm celebrating what I'm expecting. Hey, unaweza inua sauti yako kidogo. I am celebrating promotion because that is what I'm expecting. I am celebrating victory because that is what I'm expecting. Glory to God. Hey, hallelujah. Hii protocol hii COVID imeleta shida. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako, I'm not expecting to die. Ambia jirani yako, death is defeated. Glory to Jesus. Hey, unaweza ambia jirani yako kifo. What are you expecting? Hallelujah. Kifo kimeshindwa. Magonjwa imeshindwa. Hasara imeshindwa. Uzembe umeshindwa. Hata uzembe wa kuomba, uzembe wa kufunga, uzembe wa kuja kanisani umeshindwa. Na tunangojea ujazo wa moto, moto wa Roho utakao kuinua na kukusaidia uvuke mipaka ambayo mapepo imekuwekea katika jina la Yesu. Tell your neighbor, I'm crossing over.
Amen. This is what happens. This is what happens if I can demonstrate. Shetani anakujaga, anakuwekea some barriers. He puts some barriers to you. That's how it is. That's where blessing. The blessing is out there. Sasa unaanza kusikia kiodo. Kiodo. Kunogerera. Halafu roho ingine inakuja. Inaitagwa ndiraigua o ũguo. Wewe ni o ũguo. Lakini the enemy knows he is on a mission. Because in the name o ũguo, he knows what he is doing. Hallelujah. And therefore, as you are feeling o ũguo, as you are feeling you don't want to go to church, you don't feel to celebrate the Lord. Hata wakati mwingine unakaa hivi una feel ona guikara muciĩ na guthi kanitha no ũndũ ũmwe, ninaketi kwa TV. No kauga Reverend Kahure akihubiri na si hata mimi naona mahubiri hapa. Kwa hivyo what is the difference? O ũguo. Tell your neighbor o ũguo. Ambia jirani yako o ũguo. Kisikia ni wakati wa kutoa sadaka. No nginya ndute, no nginya ndute kweli. Hena kibao gĩgũtigarĩte haha o ũguo. Jina Bwana libarikiwe. Tukujeni tuombe. Ai, ndiga gacabaci ũmũthĩ. Hena mũndũ anjĩtĩra kanyama, he mũndũ anjĩtĩra kahũa, o ũguo. So what happens is that the barriers zinakukaribia. And now the demon demarcates. Shaitani anakuwekea mipaka. Anachora na anasema isipite hapo. Na wewe uko upande huu na baraka ziko upande ule. Na sasa unaendelea o ũguo, o ũguo. Na itafika mahali ukuwe kwenye kona, mahali huwezi toka. Lakini blessed be the name of the Lord.
I'm saying blessed be the name of the Lord. If somebody can hear me, can lift their hand and say, blessed be my God. Inua sauti yako sema, blessed be my God. Because in the midst of challenges, in the midst of pain, and sometimes despair, he comes at the appointed time and breaks the barrier. And I'm breaking the barriers.
Roho ya oguo. Katika oguo magonjwa inaingia, umasikini inaingia, kufutwa kazi inaingia. Alafu kila mtu anabatiza ni corona, ni corona. Kumbe ni shetani amejificha katika corona ili akunyamarie, ili akusumbue.
But this day, I'm saying by this day, we are taking charge. We are standing on our ground. And whatever the devil has placed, we are breaking it down and we are moving ahead to our destinies in the name of Jesus. I'm saying in the name of Jesus, we are going
to our destinies. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ambia jirani yako sasa, expect big things. Ambia jirani yako, expect big things from the Lord. In Jesus' name. Can we celebrate the Lord as we sit down in the name of Jesus Christ? Nimesema we can celebrate the Lord as we sit down in the name of Jesus. He is the Lord. Hata mimi ukiniuliza, what are you expecting, Pastor? I'm expecting the fire to flow here and to break every yoke and to set people free. Blessed be the name of the Lord. Now I want to take this opportunity to thank you and to honor Reverend Peter Kahure in absentia and Mrs. Reverend Kahure. I'm very humbled kwa sababu ya kukaribika hapa. Na pia nyinyi nawamisi sana. I've come back. Amen. Tell your neighbor the pastor has come back. Thank you, thank you. Poleni sana, nimeonekana kuwa peke yangu. I have a family na hatujakuja na wao saa hizi. Kuna mkutano unaendelea kwetu kanisani, na sasa yeye tumekubaliana aachwe ili anirepresent katika huo mkutano, na juu ninajua ni mkutano mkubwa utaendelea sana, mimi nitahubiri hapa na nitamaliza, alafu nitaenda na niwakute katika huo mkutano unaendelea, maana ninajua ni mkutano gani. Na kwa hivyo jamii yangu iko salama na inawapenda. Kasichana kanaongea kuhusu Reverend Kahure, na ninajua kwamba one of these fine days will come all of us in the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Fungua nami in the book of 2 Samuel, Samueli wa pili, 2 Samuel chapter number 9. Samueli wa pili aya yake ya 9, chapter mlango wa 9 aya yake ya kwanza. Na pia nichukue fursa hii kukaribisha wote wanaotuona kwa mitandao, wanaotuona diaspora, wale wako Marekani, wale wako nchi zingine. Kanisa, naomba tuwakaribishe kwa makofi mazuri wakiwa makwao, wakitutazama katika jina la Yesu. Amen. Tusome Biblia inasema hivi. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hata sasa hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ambia jirani yako, amesalia yeyote? Uliza jirani yako, wewe umesalia? Jina la Bwana libarikiwe. 4 inasema, mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. 3 hatujamaliza. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Sema kilema cha mguu. Sema kilema cha mguu. 5 inasema, basi mfalme Daudi akatuma watu. Hey, glory to Jesus.
Unaweza inua mkono wako sema Bwana nitumanie mbwa. Ambia tu Bwana nitumanie. Watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa dakika chache bazo, kwa neema ya Bwana nitakuwa nimesimama hapa. Nataka kuleta ujumbe ambao unaumba kichwa returning back. Returning back. In another word, bouncing back. Kurejea. Kurejea. Amen. Bouncing back. Glory to God. Hey, na mumeendelea. Hey, nowadays I'm preaching when I'm seeing myself there. Hey, this is God. This is God. Hey, watu wa Amerika wanatuona hivi. Hey, hey. Situpigie Mungu makofi mazuri, maana corona ilidhania itakuja kumaliza maneno. Haikujua Mungu ana mpango mzuri wa kututenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa leo ninaona na mtu ako Amerika. Hey, glory to God. Hey, hii ni matendo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na hata siku hiyo nyingine ninatumaini, nina imani nitakuta ingine kubwa hapa imewaangalia katika jina la Yesu. Maana matendo ya Mungu yanaendelea kutendeka katika jina la Yesu. Ambia jirani yako returning back. Ambia jirani yako kurudi. Amen. Sijui watu wameficha sauti kwa tumbo. Toa yote, sema kurudi. Amen. Sasa ambia jirani yako ninarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Now from the context we have read, Biblia inasema ya kwamba na ikafika wakati Daudi baada ya kuingia katika ufalme na akawa mfalme, akakumbuka ahadi aliyofanya na Yonathani. Na Biblia inasema akiwa State House akakumbuka ahadi, akakumbuka agano, akaanza kuuliza kuna mtu amesalia wa nyumba ya Yonathani, wa nyumba ya Sauli, ili kwa sababu ya covenant, ya ahadi, ya maagano niliyofanya na Yonathani niweze kumtendea mema. Na hata asubuhi ya leo Bwana anauliza, amesalia mama, amesalia mzee, ijapokuwa corona imeingia, ijapokuwa kuna shida zimeingia, kuna yeyote amesalia katika kutafuta Bwana, katika kuomba, katika kufanya dua inayokubalika mbele zake, ili niweze kumbariki kwa sababu ya agano ya damu ya Yesu Kristo msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. That's the question the heaven is asking. Do we have any ambaye amesalia? Kuna mama amebaki, watu wengi wamepotoka. Listen to this. Biblia inasema ya kwamba Mefiboshethi akazaliwa nyumba ya kifalme, alikuwa mjukuu wa mfalme, na Biblia inasema pakatokea vita, pakatokea shida, na katika hali ile Sauli akakufa, Yonathani babake hata yeye akakufa, na katika hali ya kutorokea usalama wao. Haleluya. Ambia jirani yako kutorokea usalama. Sema kutorokea usalama. Katika hali ya kutorokea usalama, kijana aliyekuwa mzuri, kijana aliyekuwa hana kilema, aliyekuwa ako sawa, Biblia inasema kwa sababu ya kile kilifanyika, kwa sababu ya ubaya uliotokea ukamfanya ahame. Asubuhi ya leo, I don't know what has happened to you ambayo imefanya uhame. Sijui ni nini. Biblia inasema ya kwamba na njaa ikaingia nchini. Mungu tunamjua wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, akafanya Yakobo na uzao wake uende Misri. Njaa ikafanya hame, a move From the land ambayo Bwana alimwahidia aende Misri kwa sababu ya njaa. I don't know what has happened to your life ambayo possibly it has changed you from the position ambayo Bwana alikuwa amekuweka. Biblia inasema ya kwamba na njaa ilipoingia huko Juda, Naomi na mume wake wakatoka kwa sababu ya njaa, wakatoka katika Bethlehemu Juda, wakaenda kwa sababu ya njaa, wakaondoka katika nyumba ya mkate, wakaenda. Asubuhi ya leo I'm talking to somebody ambaye mahali yako sio pale Bwana alimweka. Kuna jambo lilitendeka, kuna tukio lilifanyika, kuna jambo lilikuja likamuondoa kwa mahala ambapo Bwana alikuwa amemweka. Lakini asubuhi ya leo niko hapa kutangaza, you can bounce back in the name of Jesus. And if you believe, you can shout a better amen.
As I'm talking now, where are you? Hebu uliza jirani yako, where are you? Eta moria rĩngĩ, harĩa ũrĩ nĩho ũkoragwo ũrĩ. Katika maombi, is that the praise the Lord praised you? Katika imani, hapo ndipo Bwana alikupeleka. Katika kuabudu Bwana, mahali huko ndipo Bwana alikuweka. What has happened? Ni nini kimefanyika? Mimi hata sitaki kujua. Lakini asubuhi ya leo nina ujumbe. Ingawaje tuliondolewa, kanisa tunaweza rudi, maana tuna Mungu wa urejesho katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, hallelujah. Glory to Jesus. Tell your neighbor, I'll not die here. Ambia jirani yako, sitakufia hapa. I am going back to where the Lord called me, in my ministry, in my family, in my business, in my calling. I'm going back. I am going back.
Kataa kukufa. Kataa kuona watoto wako wakiharibika. Ngai ndangĩkũhe mwana shaitani. Akwaire mwana kĩrathimo. Na nĩ kwekeka karĩ kahĩĩ, ũkĩgũtha ithano cia kahĩĩ. Okorwo nĩ kairĩtu ũkĩgũtha inya cia kairĩtu. No kiuga Ngai ũrotĩo. Tũtingĩtĩkĩra ciana cithũke. No nginya tũcicokie mũkaro-inĩ. Na mũkaro ti wa Ũgĩkũyũ,
Mũkaro-inĩ nĩ kũrĩ Jesũ. Ndauga mũkaro-inĩ nĩ kũrĩ Jesũ. Na macoka ho ngoma no igũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inua mkono wako, sema nakataa watoto wangu kuharibika. Hawatakufa na pombe, hawatakufa na usherati, hawatamalizwa na madawa ya kulevya. Umasikini sio sehemu yao. Ninawarudisha, ninawarudisha
kwa nafasi yao. Haleluya. Ambia jirani yako, wachana na kilichofanyika. Ambia jirani yako, wachana na kilichofanyika. Mwambie nina haja na kile kinaendelea. Ndwĩre ũcio mũriganĩtie, tigana na bairũ ngũrũ. Uhu, my goodness. Tigana na bairũ ngũrũ. Ndĩna Ngai ũrarehera njerũ. Weikara nayo ngũrũ. Kwĩ ũrandehera njerũ tondũ nĩ aranjokia harĩa harĩ hakwa.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩracoka, ndauga nĩ ndĩracoka, ndauga nĩ ndĩracoka.
Amen. Kile kilichofanyika ni failo mzee. Glory to God. Hata hapo watu wakikaa hivi watu wanaonekana mafailo mzee. Hata kuna mtu anaweza itwa hapa mbele wakati anatokea hivi.
Yako yote. Hata unaweza simama hapa jina lako litajwe. Kama umokeira Otieno. Hivyo tu. Watu wamekuona. Si sura, tabia zako, failo zako mzee. Wanaweza jielezea. Maana kuna maneno yalitendeka. Kuna kitu kilifanyika kibaya kuliko corona. Lakini sijali na failo mzee. Mimi nina haja na kile Bwana anatenda. Maana ananiambia mimi naweza kukurejesha kwa sababu ya agano, sio ya baba yenu, sio ya guka yenu. Agano ambalo mimi nilitoa Yesu Kristo akamwaga damu, ikanyamazisha damu zingine zote, ikaharibu madhabahu nyingine yote. Na kwa hivyo, kwa hiyo dhabihu na kwa damu ya agano nitakumbukwa. Nasema nitakumbukwa.
No ngũririkanwo ti nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, nĩ tondũ wa thakame ya mũtharaba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Inua mikono yako, sema damu imeshinda kila kitu. Damu ya msalaba, damu ya msalaba. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu pekee inafanya nikumbukwe. Reka bahanda. Sikia mpendwa, guka wetu wengine hawakujua huyu Mungu. Baba zetu wengine walitolea kafara miungu zingine, na kwa hivyo possibly hakuna kitu kizuri kinaweza onekana kwa jamaa zetu ili tukumbukwe na Bwana. Lakini kuna mmoja, nasema kuna mmoja, nasema kuna mmoja, jina lake Yesu, aliyemwaga damu, na kwa ile damu nitakumbukwa tena, nitakumbukwa tena, nitakumbukwa tena. Inua mkono, sema ninakumbukwa tena.
Amen. Tera mũndũ tigana na niĩ. Ambia mtu achana na mimi. Atanikumbuka kwa sababu ya damu. Ambia jirani yako damu inanitetea. Era mũndũ damu inanitetea. Sisi na Bwana ibarikiwe. Not because of anything else. Blood alone. Hey, my goodness. I can jump. I can celebrate. I can rimakandarabosh. Not because of my name, not because of my tribe, not because of my genealogy, but because of the blood. Because of the blood. Because of the blood. This is what the blood is doing. It is speaking better things. My goodness. Ambia jirani yako wachana na midomo ya watu. Mdomo ya damu ya Yesu inaongea zaidi. My goodness. Midomo ya watu inanyamazaga lakini hawezi pitisha habari. Lakini mdomo wa damu ya Yesu unaongeaga Amerika inasikia tukiwa hapa. Mungu anakuguzia mtu kutoka Amerika. Anakusponsor for something. Anabariki mtoto wako. What? The blood is speaking. It has a voice. Greater. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, celebrate the blood of Jesus in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And this is what the Bible says. Na Biblia inasema hivi. Now, hey, I love this God. Blessed be the name of the Lord. Amen. Hey, kanisa, to celebrate the Lord in the name of Jesus. Somebody celebrate the Lord in the name of Jesus. Now listen. Coming back. Karibuni sana, sana wageni. Karibuni sana. Now listen. The Bible says, and Mephibosheth akachukuliwa, and he was being taken away. Na katika hali ya kutolewa nje, Biblia inasema ya kwamba akavunjwa. Akavunjwa mguu. Na kwa hivyo akawa kilema. Wapendwa, sikizeni. Katika ufalme wa Mungu kuna kanuni mbili tu za kupokea. We receive
Kuhe. Hehe. Tera mũndũ ona wega, ona wega. Tiga kuona gũthira, ona muoyo. Hey, listen to this one. That's why Isaiah says, before it comes forth, I'll make it to sprout. Hata kama hii biological haioni, ya roho ione. Maana ikiona inazaa ya mwili. Whatever we see in the physical was first conceived in the spirit. Jina Bwana libarikiwe. Abraham akaambiwa, hali ya maitho megukinyia, mahali macho yako itafika, hapo nitaweka mpaka. Ambia jirani yako ona vizuri. Amen. Ya pili, Biblia inasema ya kwamba the second kanuni ya kwamba hali ya hothe mugakinya, hali ya ho, hey, hali ya ho mugaki nĩngeka atĩa? Rĩu gĩthikĩrĩria, kanda nĩ kĩonje, jamani kiwete hana ability ya kupossess because he cannot step. Namba 2, tunajua viwete wote wanafichagwa kwa nyumba. Kwa hivyo kile anaonaga ni walls za nyumba. So in another word, this guy cannot receive. Why? He is crippled and he is held in a house. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui naongea nani asubuhi ya leo, mchana wa leo. Yawezekana una wete fulani because of what happened. Kuna wete umeingia kwa maisha yako, kwa familia, kwa hali zako, kuna wete umekuingia. Walipokuwa wakitoka, alizaliwa bila kiwete, alizaliwa bila uwete, alikuwa a good boy. Kwa theology tunaona huyo jamaa alikuwa kitu 7 years, alikuwa wa grade 1. Lakini katika hali ya kutoroka, katika hali ya kipuga kilichogonga kwao, katika hali ya displacement, akavunjwa mguu. Kwa hivyo possibly I'm talking to people ambao wana ulemavu. Ninaongea na mtu saizi possibly ako na kilema. Maana kile kitu kilikutendekea kilikuweka kilema. Jambo lililokufanyikia lilikutia kilema. Na kwa hivyo listen to this one. Kuna mtu ambaye ukikuwa kilema you become a liability. Liability ni kusema unakuwa sasa msumbufu. Wewe githenia. Wewe githenia. Hey, listen to this one. Listen. Biblia inasema ukisoma in the book of Acts 3:1, na wakawa wakichukua jamaa wao aliyekuwa kilema, maana nyumbani alikuwa anawasumbua, alikuwa liability, wanampeleka karibu church, karibu na mlango wa kanisa ili aombe, maana ni liability. My goodness. My goodness. Uliza jirani yako una kilema gani? Uliza jirani yako una kilema gani? Na wona ndarakuria ukamenya na kirema. Na kirema. Wona mundu utarakwira ukamenya kirema ni kine. Watu wamejeruhiwa. Wako watu wako na vilema. Mtu tu alisimama hapa na akaongea neno possibly. Akakuonga kilema. Leo kanitha ndigathiĩ. Na ũrio nĩkĩ kĩũru? Nĩ he kiugo kĩagerire harĩa ĩ. He kiugo kĩagerire ngĩigua kĩa ndura. No harĩa atarakwĩra gĩkĩnjĩkĩra kĩrema. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine tu kitu kilifanyika kwa plot yenu, kwa familia yako. Saa hizi watu wako na vilema. Watu wako na vilema. Ulikuwa mzuri wa kwaya. Ulikuwa mzuri wa kwaya, mkisifu Bwana na nguo mnatokea. Kukatokea tu kitu fulani, fwap, kilema ka. Ukatolewa hapa ukawekwa nyuma.
Wega ndĩ haha, tiga maheni. Nĩ kĩrema. Tara ũcio mũriganĩtie nĩ kĩrema. Ti njiguaga wega mũno ndĩ haha. Ti wega iguaga. Nĩ kĩrema. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi, siku moja watu wameenda kuomba. Mama Reverend, watu wameenda kuomba mahali. Ati leo tunafunga, hakuna kukula. Hakuna kukula. Na inatangazwa hivyo. Wakienda wakora mundu uria ugire ni kuhinga ena mandathi na cai. Ukarora ukauga no niwe ugire nengera matano na cai onani. Ukagambia ukirema kwak. Rĩu ũrĩiguaga ũkai tũhoe ũkaririkana mandathi. Vilema. And let me tell you something. That's the work of the enemy. Watu watiwe vilema zaidi. Maana ukiwa kilema, you become a liability even in the church. Even in the nation like this one. Mpaka taifa. By the way, let me tell you something. Unasikia viongozi wengine huko wanasiasa, wengine ni vilema, vilema. Wanasumbua taifa letu for nothing. Ni andũ maihũirio irema cia gũtũma bũrũri ũthiĩ na thutha. No Ngai nĩwe ũgũteithia bũrũri ũyũ, tondũ Ngai wa Kenya e muoyo. Ndĩrauga Ngai wa Kenya e muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Apigie Yesu makofi mazuri because we are going to make it.
Vilema. Amen. Ambia jirani yako kilema. Kĩrakora andũ aingĩ marageithania, hey, Bwana asifiwe sana, hey, haleluya, hey, haleluya. Akinya nĩguo, geithĩka. Nĩndakũgeithia. Mpaka unakuta kũrĩ andũ a guoko. Geithĩka. Ndinamuona. Si shida ingine ni vile. Hebu uliza jirani yako ni kilema gani uko nayo? Na hiyo kilema ndio inakuzuia wewe kupossess what the Lord has for you. Hiyo ndio inakuzuia. Hiyo ndio shetani anajua with this kilema you cannot, because the principles of God are well defined in the Bible. He used miguu yetu harĩa tũgakinya. Mtu aliye na kilema hawezi kanyanga. Therefore you cannot receive kwa sababu ya kilema. Wengine wamekuwa katika kama yule mama. Biblia inasema kwamba na akazaliwa. Sikiza hii. Akazaliwa akiwa kasichana, kasichana kazuri. Mimi naona fadhili wa huko. Akitazama akaona miaka 30 yote. Maana aliona kasichana kazuri, kanakuja Sunday school, kakaanza kulea. Biblia inasema akaolewa. Alipokuwa mama kukawa na roho wa infirmity. Kagonga yule mama. Aliyekuwa ameinuka, amesimama, akainama. Na baada ya kuinama hangeweza kuinuka. Na Daudi anasema nitainua macho, lakini roho ya infirmity, kilema, na chini nini niko kifo, discouragement, despair, pain, death. Kwa hivyo kila siku alikuwa anaona discouragement, impossibility for many years until Jesus came. I'm saying this is your day. Christ is allowed to set you free in the name of Jesus. I prophesy today is your day in the name of Jesus.
Every infirmity must leave your life in the name of Jesus. Somebody celebrate the Lord.
For 18 years. And let me tell you something. When the Lord comes, hafuatagi protocol. Hafuati protocol. It was on Sabbath, mami. Na Sabbath sheria ilikuwa imesema gũtikarutwo wĩra. Nginya mũndũ ndakahone Sabbath. But Christ did it on Sabbath. I want to prophesy to you. The Lord is breaking every protocol
to come and save you, to come and salvage you. He is breaking protocols. He is removing them to come and raise you up, to come and lift you up, because it is your day in the name of Jesus.
Glory to Jesus. Aliyeinamishwa for 18 years. Biblia inasema akaguzwa, akanyooka. Natangaza kunyooka.
Pokea neema ya kunyooka. Pokea neema ya kunyooka.
Wale familia ziko na mashida, pokea neema ya hiyo ndoa kunyoka, watoto wako wanyoke, biashara yako inyoke, uongozi wako unyoke, taifa letu linyoke. Receive the grace, receive the grace, receive the grace
To be upright. Let me tell you something. It is the plan of the Lord that your grave will not be where you are. Kaburi yako haiko mahali uko, iko mbele kabisa, lakini shetani anataka kuileta hapa, na ndiposa anakuweka kilema ukose kupokea. Analeta infirmity ili usisimame. But today we are bouncing back.
I'm saying today we are bouncing back. I'm saying today we are bouncing back. We are bouncing back.
And the Bible says, and Pharaoh akaambia Musa, hey, my goodness. Farao akaambia Musa, maitho maya makwa matikanakuone rĩngĩ, na rĩrĩa makakuona nĩngakũraga. Coka akĩmwĩra, mtaenda wanaume, lakini watoto na wanyama na wamama wabaki. Musa akasema, we are going all of us. Ninatangaza, we are bouncing back with all our
children. We are bouncing back with all our wives, our children, our businesses. Nothing will be left in Egypt. We are going all of us in the name of Jesus. If you believe, shout amen. If you believe, shout amen.
Blessed be the name of the Lord. Nataka kumalizia wapendwa, ili tuombe, because I'm feeling we have to make Tunaenda kufanya kitu kinaitwa warfare. Not warfare. We are going to make a warfare today. Whatever the enemy is holding for us, he is releasing them today. I'm saying he is releasing them today in the name of Jesus. Watu sahi I'm talking wako in the economic lameness. Wako katika uwete wa kifedha. Wako katika uwete. Reke ndĩmwĩre. Bishop wetu alituambia hivi, alituita viongozi, akauliza wakati wa corona ni watu wangapi walibarikiwa zaidi? Watu wakainua mikono juu, lakini wengi wakaweka chini. Hatutaki kujua corona ilikuja ama haikuja. We are claiming what belongs to us. Reri ibomoe ikose kubomoa. Kuna wengine wamebomolewa ili Bwana awainue. Because God can use bad thing to create good thing. Ngai no atũmĩre thĩinĩ wa thĩna nĩgetha akwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra ũcio mũriganĩtie, hingũria maitho, tiga kuona reri, ona guoko kwa Jehova gũgĩkũhe nyũmba njega gũkĩra kĩbanda kĩu ũrarĩ nakĩo, kĩu kĩramomorirwo nĩ reri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona, fungua macho, fungua macho. I was telling people, Mama Reverend, wakati wa corona tumefunga shule for 6 months. I was telling people I was earning double salary. Double salary. Siendi shule maana serikali kwa sababu ya corona. But do you know, Mungu akaguza mtu from America. Akakuja akafungua shule, sitakwambia iko wapi. It is an international school. Wakakuja mashule zote za area ya kwetu. Wakauliza mwalimu wa hesabu na physics. Tukatafuta walimu wengi, tukaenda interview. Mimi sina gari, lakini inakuja hivi karibuni. But believe you not, ni mimi nilipita. Na mnajua wakati wa corona hatukuwa tunaenda kinyozi, si ni kweli? Athuri, nĩ tũrathiĩ kinyozi kweli? Nĩ gwĩtigĩra corona, nĩtiguo? Koguo mataruda mahanaga atĩa? Nginya mũndũ matikiuga nĩ mũhunjia, by the way. In fact walijua mimi ni mchungaji kwa sauti. Nilikuwa na lakini nimechana vizuri. Wakaniambia ni wewe umepita. So I had to go to kinyozi kunyolewa. Lakini nilipita. I was earning a double salary. Let me tell you something. We have God in heaven. Tera ũcio mũriganĩtie, hingũria maitho. Nĩ kwega gũkĩra maitho ma mwĩrĩ marakwĩra.
Ona wega na ũrũgame wega na weherie kĩrema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũhote gũpossess. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wengine naona vilema kwa sababu ya kutosamehe. Ambia jirani yako samehe jirani. Ambia jirani yako samehe mtu. Wengine naona hata wanalia kwa sababu ya kile walitendewa. Akĩnjĩka ũguo, aranjarĩria ũguo. Niĩ no niĩ reverend no aikarire haha. Ai. Reverend no ndarĩ gũkũ ũmũthĩ. Athire kũhunjia. Na makuwe busy. Ĩ Jesu angĩũka rũciũ. Ĩ kĩrathimo gĩaku gĩkorwo gĩkwĩrĩtwo nĩ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ. Rũciũ mũriganĩtie wĩyoyoe igũrũ. Tigana na tũmaũndũ petty thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambia jirani yako samehe, achilia watu katika jina la Yesu. Ambia jirani yako achilia watu katika jina la Yesu. Na usimame na miguu yako tuombe katika jina la Yesu. Simama tu na miguu yako. We want to pray in the name of Jesus. As I said, we want to make a warfare in the name of Jesus. We are going back to our position. Oh, Raibahanda. We are going back to our position. It doesn't matter how things are. We are going back to our position. As I'm talking right now, kuna mtu ameondolewa mahali alikuwa. Kuna mtu ameondolewa mahali Bwana alimweka. I want to declare now, the Lord is taking you back to your position. The Lord is taking you back to your position. Inua mkono wako sema, the Lord, you are taking me back to my position. You are taking my children. You are taking my husband. You are taking my wife. You are taking my nation. You are taking my president. You are taking my leaders to their rightful position in the name of Jesus Christ. I want us to pray because I'm feeling there is power now. Kuna neema imeanza kushuka. Hey, kuna mambo yanaanza kuyeyuka right now. Kuna mambo yanaanza kuyeyuka. Hey, hey, yes Lord. Kuna magonjwa yanaanza kuyeyuka. Hey, hey. Devil is a liar. I'm saying the enemy is a liar. In the name of Jesus, you will not die there. You will not stay there anymore. You are going back. The Lord is returning you to your position in the name of Jesus. Nataka uanze kuinua sauti yako. Inua sauti yako mpendwa. Anza kuambia Bwana, ninarejea, ninarejea. Anza kutangaza, anza kutangaza, anza kutangaza. Sio wakati wa kusikiza kile huyu anasema, kile mwingine anaomba. Anza kurejea, anza kurudi. Satoritana, satoritana, satoritana. Rekabahanda, remashanda, makayanda ribahande, rebashanda. Everybody now, return now. Release the grace, the grace to return. Pokea neema, neema ya kurejea. Pokea neema, pokea neema. Nasema pokea neema, nasema pokea neema, neema ya kurejea katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. We are making a warfare. We are making a warfare. Watoto wetu hawataharibiwa na madawa ya kulevya. Watoto wetu hawataharibiwa na Illuminati na devil worshippers. Hawataharibiwa, hawataharibiwa na pombe na usherati. Make a warfare, make a warfare, make a warfare. Stand now, stand now, because of your family, because of your husband, because of your wife. Rise now, arise, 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 because of your finances, because of your business. Arise now, arise now. Reka mahanda, reka mahanda, reka baganda, remashanda, remamazaya, reka baramahanda. Inua sauti yako, inua sauti yako mpendwa, inua sauti yako. Usikubali kulala, usikubali kunyamaza. Inua sauti yako, inua, inua. Reka bahanda, reka mahanda, reka baganda, reka baganda, reka baganda, reka baganda, reka baganda. Shandara mahanda ribahasi, shenderebere babozaya.
Makaramazaka yandaribaboza. Mandarabarabarabarabahanda. Reka mama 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 maganda. Reka mahanda rabarabashanda. Rakarabashanda ribanda. Rekore babozekere barama. Ramaribazarabayande. Reka mahanda.
Hey! Oh, Rabashanda.
Hey, somebody is coming back. Somebody is coming back. Somebody is coming back. Somebody is coming back.
Oh, Sharabarabarabarabahanda. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, I'm feeling within myself that there is somebody here whom the Lord wants to bounce him back to his rightful position. Kuna mtu hapa amekuwa akilia sana, lakini Bwana anataka kukurejesha. Just come forward in the name of Jesus. Make a step of coming forward. Na mkifika hapa tutaweka social distance kwa sababu ya corona, lakini harakisha. We want to pray. I'm feeling it within my heart. There is somebody here. Shetani imeweka demarcation ya kwamba hautavuka. Kila siku ni uchungu na kilio. Come forward in the name of Jesus. We don't have time. Feeling to release that grace to that person in the name of Jesus. Mama simama hapa. Reba shande reba hazikayanda. Inua tu mikono yako katika jina la Yesu. Ndiyo neema sasa katika jina la Yesu. Rebahanda boshete rebahanda zeka pase tebo shetaya.
In the name of Jesus.
Yes, yes, yes. Ndiyo hiyo sasa. Pokea neema, pokea neema mami.
Pokea hiyo neema. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa katika jina la Yesu. Receive that grace
in the name of Jesus. And I speak the Lord to restore you to your position in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. And amen. Anybody want to receive Jesus? Possibly you are there, you're not born again. Nataka tuinue mkono wako mahali uko tuombe na wewe katika jina la Yesu. Unataka kuokoka? Unataka kuokoka? Inua mkono wako katika jina la Yesu. Haya, kama hakuna, nataka kuomba katika jina la Yesu. Inua tu mkono wako juu. Niombe na wewe katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Bwana, katika jina la Yesu, naachilia neema juu ya hawa watu. Wengine wanapitia katika hali ngumu, lakini kutoka sasa natangaza, kutoka sasa natangaza, kutoka sasa nanena, kutoka sasa maisha yako yanabadilika. Kilio chako kinakuwa kicheko.
The Lord is opening new doors. He is able to make a way in the wilderness. He is making a way for you. He is making a way for your children. He is making a way for your husband. He is making a way for your job. He is making a way for your business.
He is making a way for you. He is making a way for you. He is making a way for you. Pokea neema ya kufunguka macho. Pokea neema ya kufunguka macho. Macho sasa inaanza kuona.
Kuna watu wanaona mazuri. Watu wanaona mambo mazuri. Mambo mazuri yanakutendekea. Mambo mazuri yanatokea. Mambo mazuri yanatendeka. Na nena mambo mazuri yanatendeka. Mambo mazuri yanatendeka. Yanatendeka sasa. Yanafikisha mwisho.
Wa mambo mabaya, reka mahanda, mambo mabaya, mambo ya huzuni, mambo ya kilio yanafika mwisho, yanafika mwisho, yanafika mwisho,
Yanafika mwisho. Na kutoka sasa mambo mazuri yanatendeka. Mambo mazuri yanatendeka. Mambo mazuri yanatendeka. Mambo mazuri yanatendeka. Nataka tu ukiwa umeinua hiyo mikono yako, ambia Bwana asante. Asante, asante. Mwambie kwa sababu ya hii. Mwambie kwa sababu ya hiyo kitu ambayo inatendeka sasa. Asante kwa gari. Asante Bwana. Asante. Asante kwa uponyaji. Asante kwa biashara nyingine. Asante kwa njia mpya. Hey, mahanda bosheri andae. Hey.
Asante, asante. Asante Yesu. Asante, asante. Asante.
Somebody thank the Lord. Somebody thank the Lord. A miracle is happening. A miracle has happened. There, cokeria Ngai ngatho. Cokeria Ngai ngatho. Mwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ya njĩra njerũ, kwa sababu ya njia mpya, kwa sababu ya amani, kwa sababu.